Hello friend. Hello friend. Nowadays kwenye web, kulingana na web ambavyo imeendelea, kwamba tunaweza tukafanya vitu vikubwa sana kwenye web ambavyo tulikuwa mwanzoni tunafikiria kwamba ni vitu ambavyo ni vigumu ama havitawezekanika kufanyika, lakini nowadays kwenye web kuna lots of libraries ambazo zimekuja, lots of tools ambazo zipo kwa ajili ya kutuwezesha kuweza kufanya vitu vikubwa vikubwa ambavyo wengine hatujawahi kuimagine kwamba vingeweza vikaja kufanyika. Lakini hii tusiongee sana. Hii website hapa nimeita Virtual Sphere, lakini nimeita kwa sababu ni virtual sphere. Actually it's a virtual sphere. So ukiangalia katika hii web kuna avatar watatu hapo, the last airbenders watatu. Lakini huyu wa katikati ana naweza nikasema huyu ndiye ni avatar ambaye amehold something kwenye mikono yake. Ukiangalia kwenye picha hizi tatu utaona kuna utofauti. Huyu amehold something. And na kitu ambacho amekihold hapo ni sphere. So that's why site nimeita ni virtual sphere. Na nimeita virtual kwa sababu ukiangalia mouse yangu vizuri, actually when nikiclick nimegrab kitu. Nikishusha mouse yangu chini utaona kwamba okay, actually it's a sphere, there is a sphere. Na nadhani mnaiona vizuri kabisa, ina rotate kulingana na direction ya mouse. Okay, na nikiachia mnaona kama kuna some rotation ambayo inafanyika. So hii sphere ina some lightning upande wa juu, lakini chini kuna kiza, ni kama mwangaza umepiga upande mmoja. It's a lightning actually ambayo imefanyika. This is a site I created myself using just HTML, CSS and JavaScript. So kwa mtu yote ambaye ana knowledge ya HTML, CSS na JavaScript anaweza akaanza kufanya vitu vikubwa kama hivi kwenye web. Lakini pia haijatosha, ni kwamba I can actually zoom in to see, to get a better visual kwenye hii sphere. Na nadhani hapa mnaiona vizuri. Okay. I'll provide a link to my GitHub ambako mtapata full source code na itakuwa public. Naweza mkachukua mkaangalia mkacheza nayo website hii. Nimetumia tool ya Vite kutengeneza front end yangu ambako ni very easy kuanza nayo. Okay, lakini unaweza ukaanza from scratch. Yes, kwa kutengeneza mwenyewe unaweza kutumia framework nyingine za React, JavaScript, lakini kutumia Vite itakusaidia kutengenezea tools ambazo utataka kuanza nazo. So okay, check it out. Actually pia naweza kitu kingine ambacho naweza nikafanya, naweza nika move around hili. Move around, naweza nikali rotate in different places. Unaona kama naenda nanifuata somehow. Okay. Lakini pia ukija hapa kwenye hii button yangu utaona kwamba actually nimetengeneza kitu naita virtual Suza. Okay, hii sio Suza actually, lakini nimepanga ni baadaye tuje kutengeneza virtual Suza ambayo tunaweza tukaja kui rotate kama hivi tukaangalia ndani ya madarasa kuna vitu gani. Okay. So you can see now kwamba JavaScript iko very powerful, unaweza kufanya vitu vingi kwenye web. This is just a website, na nitai host na nitaweka link kwenye description kwa ajili ya kuweza kupata better visual. Okay. So nenda kwenye GitHub yangu, clone au download, fanya ya kwako, modify unavyoweza. Okay. Lakini pia you can see kwamba tunaweza tukafanya vitu vikubwa wenyewe kwa kutumia JavaScript, okay? Kama hivi ni vitu ambavyo havihitaji kodi nyingi sana wala knowledge kubwa sana ya JavaScript. Although kwa watu ambao wanaanza sio ni kitu kigumu kihivyo na wala sio rahisi kihivyo, but you can actually learn, unaweza kujifunza. Na hii ni kuna different kinds of geometries ambazo tunapata kwenye libraries za 3D. Kwa hiyo kuna geometry tofauti tofauti ambazo unaweza kuzitumia actually. Kwa hiyo hii ni moja kati ya geometry ambayo nimetumia ambayo ni sphere geometry, kwa kutengeneza hii sphere. Okay. So go around, check it.
Kama utakuwa umeipenda video hii basi ukahitaji labda nitengeneze some tutorials about how to get started on this 3D website ambazo unaweza kuja kutengeneza WebXR baadaye kwa kutumia WebXR, maanisha umecombine augmented reality na virtual reality, unapata kitu kinachojulikana kama XR. Okay, au mixed reality. Kwa tucombine vitu viwili tunapata kitu kinachojulikana kama WebXR. Kwa actually unaweza ukatengeneza your virtual reality kwenye web uka experience vitu tofauti tofauti. Unaweza ukarun kwenye mobile yako ukatumia kitu kama Google Cardboard, ukaweka simu yako ya kawaida kama huwezi ku afford zile virtual glasses. Unaweza kununua Google Cardboard ukaweka simu yako then ukavaa kwenye macho uka experience virtualization ambako inakuwa kama ni upo real kwenye tukio ambalo linafanyika. So hii ndo simple website ambayo nimeitengeneza kwa haraka haraka ili niweze kuwaonyesha wadau wetu wa tech kwamba TechSwahili inaweza ikafanya vitu vikubwa na tunaweza tukafundisha vitu vikubwa ambavyo watu hawajatarajia kuja kuvisoma. So actually kama umependa video hii, leave a like, a comment below na toa suggestion yako tujue kitu gani tuboreshe, kitu gani tuache. So thank you for being with me till the end. It's Ramadhan Mohammed and welcome to TechSwahili.